Leo ndo ile siku msikilizaji, ambao niliweza kukuahidi ya kwamba tutakamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Neema. Yes, hakika leo tunakamilisha. Asante sana kwa kuweza kutufuatilia EFM katika ripoti ya leo hapa Ubaoni. Toka siku tumeanza mkasa huu, leo ni siku ya 10. Naamini mengi umeweza kuyasikia kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Neema. Nakumbuka kusudi la ripoti ya leo ni kuelimishana, kukumbushana, kufarijiana, kutiana pia moyo katika safari ambayo tupo nayo hapa duniani. Maadamu tu tuko hai, tuna sababu ya kuweza kujifunza. Na Neema amekuwa na mengi sana kwa ajili yetu toka siku tumeanza hata leo tunahitimisha. Ni furaha yangu kuweza kusikia kile ambacho Neema anahitimisha nacho. Karibu sana. Tunao wahisani wetu anatupa nafasi ni Airtel Tanzania, Airtel Super 4G ndo mpango mzima. Hii ni kasi zaidi ya kasi. Yes, inarahisisha kazi zetu. Tukiwa tuna download basi tuna download faster faster, hakuna mkwamo, hakuna kuscratch. Tukiwa tuna upload huko ndo usiseme, tukiwa kwenye mitandao ya kijamii ndo usiseme. Yaani wewe ni spidi, kasi juu ya kasi, kwa sababu tu umeamua kuweza kuchagua Airtel Super 4G. Kwa hiyo una nafasi ya kuendelea kuenjoy, na wewe kama bado hujaipata hii kasi, una sababu ya kuweza kuwa na line ya Airtel Tanzania ili uweze kuienjoy hii kasi kabisa. Lakini bado tunazidi kukumbushana, kama wewe sasa hivi ukabadili line yako kuwa 4G, unapata zile GB 7 ambazo ni bure kabisa kwa ajili yako na utazitumia kwa spidi ya Super 4G, na maana ni kasi zaidi kabisa. Na kile kifaa bado kinapatikana madukani, na kizungumzia 4G Pocket Wi-Fi ambacho kinauzwa shilingi 75,000 za Kitanzania. Una zawadi yako utakaponunua kifaa hiki, una GB zako 40 ambazo utazitumia mwezi mzima. Anachopenda zaidi utatumia kwa spidi ya Super 4G, na raha zaidi kwamba kifaa hiki unaweza ukaunganisha watu wengine wasiozidi 10 na wao wakapata hii spidi, hii kasi zaidi Airtel Super 4G. Na ukihamia Airtel na smartphone yako unapata double data kwa miezi sita, miezi sita yote kabisa. Na hii ni kila unaponunua bando la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Unangoja nini rafiki? Weekend hii hakikisha unapata line ya Airtel ili uondoe stress zako. Huko hakuna stress kabisa, huku ni raha tu. Airtel the smartphone network. Tumekuwa tukitoa nafasi kwa Watanzania wenzetu ambao unapata nafasi ya kuweza kutusikiliza katika ripoti ya leo, kuweza kuleta visa na mikasa, na tumekuwa tukitazama ile mikasa ambayo inaweza ikaelimisha. Na Watanzania wengi wamekuwa na mwamko wa kutamani yale maisha ambayo waliishi, watu wengine waweze kujifunza kwa kupitia wao. Niwashukuru sana, tumekuwa tunapata mikasa mingi sana ya kushangaza, lakini kikubwa imebeba mafundisho makubwa. Kwa hiyo bado nazidi kukusisitiza, mlango uko wazi, una jambo, inawezekana mkasa wako ni mgumu kidogo hata kuelezeka, usihofu. Sisi ni watu wenye hekima sana, tutakusikiliza na tutaweza kuwakilisha ujumbe huo. Na kuna mikasa mingine pengine unahofia kuelezea, unahofia utakapohitimisha mkasa huo unaweza ukaleta migogoro labda katika jamii inayokuzunguka. Sisi tunakwambia hata usijali, hekima tuliyokuwa nayo tutafikisha ujumbe kwa jamii na wewe utabaki salama kabisa. Baadaye basi mimi nitakupa nafasi, nitakupa namba ambayo utaweza kutuma message nasi tutaweza kukutafuta. Yes, basi mimi leo sina mengi sana kwa sababu ndo kwanza tunataka tukamilishe mkasa wa ndugu yetu anaitwa Neema. Neema ni Mtanzania mwenzetu, ni mwanadada ambaye yupo na ametamani mwanamke mwenzake, mtu yoyote ajifunze kupitia yeye. Anasema haya nimeyapitia, imekuwa na mimi ni darasa kwa wengine. Nasi tumeweza kuzungumza mengi, na siku ya jana kuna mahali tulikuwa tumeishia ambapo akitueleza hali halisi ya mambo, mshtuko aliweza kupata kuweza kumuona mwanaume ambaye anampenda sana na amekuwa naye kwenye mahusiano na amefanya vitu vingi kwa ajili yake, kuja kugundua kumbe ana mahusiano na mamake mdogo. Kumbe mamake mdogo bado ana kisasi, bado hajamaliza. Lakini Neema alitueleza jinsi ambavyo amepambana kuhakikisha anatengeneza na mamake mdogo. Lakini Neema anasema haikuwa rahisi, mambo yamekuwa magumu, na mimi leo kwa sababu tunahitimisha, basi nitakupa nafasi ya kuweza kumsikia Neema akishare na wewe haya.
Katika mwanzo mengi ambayo tuliweza kuzungumza na Neema, mimi nimetamani sana kuweza kumuuliza maswali kadhaa. Naamini hata na utakuwa ulikuwa unatamani kuweza kumuuliza. Yes, tumeweza kuzungumza mengi na Neema, lakini nataka kujua babake mdogo ambaye ndiye babake mdogo, yes, mume wa mamake mdogo, kuwa naye katika mahusiano na huyu baba kupoteza maisha. Labda Neema anapopata nafasi ya kuweza kuzungumza katika enzi za uhai wa mwanaume huyu, kitu gani labda pengine anaweza akakikumbuka katika maisha ya uhai aliyokuwa nayo na kipindi hicho akiwa wako pamoja?
Kitu ambacho kinanifanya mimi nimkumbuke, kwanza ni mtu ambaye amenisaidia. Ukiacha vitu ambavyo amenifanyia ikiwa si vizuri kwa maisha sasa hivi ambayo sasa hivi nipo nayajutia, ni vitu vingi ambavyo vinafanya nimkumbuke. Kwanza ameniwezesha kibiashara, ingawaje yeye ndo aliharibu maisha yangu, lakini pia nachomkumbuka kingine ni kunisaidia vitu vingi, yani sijui nisemaje, lakini amenisaidia vitu vingi na pia ninamshukuru, na huko alipo alale mahali pema peponi.
Haya ndo yale ambayo ndugu yetu Neema ameweza kushia nasi, pamoja na kwamba aliweza kumharibia maisha yake na mpaka leo amekuwa katika hali kama hiyo aliyotueleza, lakini anasema pamoja na yote basi apumzike mahali pema peponi. Sawa. Lakini tulipata pia nafasi ya kuweza kuzungumza na Neema. Unajisikiaje? Ulijisikiaje baada ya mamako mdogo kugundua mahusiano yako na babako mdogo? Utakumbuka mamake mdogo alienda kumchukua Neema kijijini na kumleta mjini, lengo tu aweze kumsaidia kielimu. Lakini akatokea aliyotokea na Neema kuzama katika dimbwi la mapenzi ya babake mdogo. Miaka yote minne katika usiri mkubwa katika mahusiano ya kimapenzi wakiwa wanaishi nyumba moja. Alijisikiaje? Anashare nasi.
Baada ya mamangu mdogo kugundua mahusiano yangu pamoja na babangu mdogo, kiukweli niliumia. Umeona? Niliumia kutokana na mamangu mdogo alivyoumia juu yangu, maneno alikuwa anaongea na kitu ambacho nilikuwa najua kabisa nakitegemea, ambacho nilikuwa nawaza ni kutengwa na wazazi. Yaani wazazi kunitenga, kutokuwa karibu, kutokuwa na mamangu mdogo, umeona? Ingawaje nilifanya hayo yote, kwa hiyo niliwaza hivyo vitu, kutengana na mamangu mdogo, lawama pia hizo zilinijia.
Hivyo ndivyo ambavyo ndugu yetu Neema anatueleza. Lakini Neema, unahisi ulikuwa sahihi kuwa na mahusiano na babako mdogo vile ambavyo unasema ulimpenda sana, ni mwanaume ambaye alikupenda na haijatokea tena katika maisha yako? Unahisi kuwa na babako mdogo ilikuwa ni sahihi?
Sikuwa sahihi kuwa na mume wa mamangu mdogo, lakini kwa kipindi kile nilikuwa na umri mdogo sana, kwamba babangu mdogo aliniingilia na pia alianza kunionyesha thamani yangu, alianza kunilagai, yani niseme nilikuwa sahihi kwa umri ule, lakini kwa sasa hivi kwa umri ambao nipo nao, kusema babangu mdogo hangenifuata kwa umri ambao sasa hivi niko nao, ingekuwa si rahisi kunipata na asingenipata. Lakini kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa mdogo na vitu ambavyo kwa ananidanganya, yani niseme kwangu ilikuwa ni sahihi, na pia nilikuwa najua kwamba nitaumia, pia wazazi watanitenga, muona vitu kama hivyo nilivifikiria, lakini kwangu niliona ni sawa. Yani mimi nilijiona tu ni sawa, lakini si sawa, sikuwa sahihi, lakini kwangu mimi niliona ni sawa. Lakini ndo nasema kwamba babangu mdogo angenifuata kwa umri ambao sasa hivi niko nao, umeona, nisingekubali kabisa. Kama ndo sasa hivi ningekuwa hata nimemaliza form 4, yani niseme tu ningemaliza kidato cha 4, angenifanyia kitendo kama kile, mimi nisingekubali hata kuanzisha naye mahusiano na kufikia huko mbali kote. Hapana.
Haya ni maelezo ambayo ndugu yetu Neema akitufahamisha katika ripoti ya leo hapa EFM. Sawa. Nilikueleza leo nitapata pia nafasi ya kuweza kusoma ujumbe wako, basi unaweza ukatuma ujumbe pia kwa kupitia namba yetu ya 0788255705, na tukipata time basi tutapitia ujumbe. Kuna chochote ambacho unaweza ukawa umejifunza kwa Neema na ukatueleza kwa namba hizo. Tunaendelea kusonga mbele kusikia ndugu yetu Neema akiendelea kutueleza kwa sauti yake na hasa katika kujibu maswali ambayo tumeweza kushare naye.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo. Ah, jamaa EFM navyoipenda, hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, EFM navyoipenda.
EFM.
Kidogo tu.
Neema katika mengi aliweza kutueleza, alitueleza babake mdogo kupoteza maisha baada ya kuweza kupata ajali ya gari, na akatueleza mengi sana, lakini maisha lazima yasonge mbele. Vita imekuwa kubwa. Alitueleza jinsi ambavyo ndugu waliweza kumtenga kwa sababu huyu ni mamake mdogo, anatoka sehemu moja huko. Kwa taarifa zake zile kubeba mume wa mamake mdogo zilikuwa kwa sehemu kubwa. Lakini Neema alitueleza mengi na maisha kuendelea. Lakini akaja akatueleza mwanzo wa kuweza kukutana na kijana ambaye alikuwa ni konda wa daladala. Natamani pia uweze kumsikia kwa sauti yake akiweza kuzungumza katika haya.
Maisha ya mapenzi yangu mapya kuwa na kijana huyu kabisa, kwanza nilikutana naye, nakumbuka ilikuwa ni Mbezi, tulianzisha urafiki, lakini kijana alionyesha kwamba ni mtu wa karibu sana kwangu. Kiukweli tuliingia kwenye mahusiano na tukawa pamoja. Mimi nilimuonesha upendo, lakini mwenzangu hakuwa in love na mimi, yani alikuwa kama mtu wa kupita, au niseme ni mdangaji tu ambaye alikuwa amepita kwangu kunichuna hela basi. Na hata zingine vitu vilikuwa vikipotea, nikimuuliza labda vitu vyangu chumbani, tuseme labda cheni zangu, mona ereni, vitu vyangu vya thamani, nilikuwa nikimuuliza na ananiambia mimi sijachukua. Kwa sometimes utanikuta nilikuwa nafukuza sana wafanyakazi ambao wananisaidia kazi za ndani, nikitegemea ni wao ndo wamenifanyia. Kwa ni mvulana ambaye alikuwa tu ni mdangaji, lakini mimi nilimpenda kwa sababu mimi tokea niwe na mahusiano na babangu mdogo sikuwahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine tena. Kwa hiyo nilitegemea yule mwanaume kumtoa kwenye hali ya chini, huenda labda atanipenda kama mimi nilivyokuwa nampenda babangu mdogo, lakini haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo. Hisia zake zilizomtuma mwanzo kuweza kumuinua kijana wa maisha ya chini, basi awe katika hadhi angalau ya kulingana na yeye, kwamba anaweza akatulia na wakajenga maisha ikawa tofauti. Mwisho wa siku yakawa maumivu. Sawa. Neema akiendelea kutueleza mengi zaidi. Neema alitueleza pia kuhusiana na kupotea kwa mtoto wake. Nilipata nafasi ya kuweza kushare na Neema, ulijisikiaje baada ya kuweza kupoteza mtoto wako kipenzi, ili kuumiza na ikakuathiri kwa kiwango gani?
Kupotea kwa mtoto wangu kuliniumiza mimi kama mzazi. Pia nilishamzoea mtoto wangu, yani nilikuwa nimeshamchukulia kama rafiki yangu. Sometimes labda naweza nikagombana na mpenzi wangu, lakini mtoto wangu akawa ni farijiko katika maisha yangu. Kwa hiyo kimeniathiri, kinanifanya mpaka saa nyingine ninamiss, yani hata sura yake saa nyingine inanijia mwanangu. Yani kimeniumiza, kimeniuma.
Na mpaka leo hii Neema akitueleza, akizungumza nawe sasa hivi, hajaweza kufanikiwa kupata mtoto wake mpaka leo hii. Haya anatueleza ndugu yetu anayeitwa Neema. Lakini pia nikapata nafasi ya kuweza kuzungumza na Neema. Kama unapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mtu au ni watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine walitumia njia za kuweza kukuumiza kwa kuweza kukutenga we na mtoto wako, labda katika kulipiza kisasi au kwa mazingira yoyote yale ambayo pengine hatuwezi kuyajua kwa sababu ni muda umepita, na Neema anasema miaka imepita toka mtoto alipoweza kupotea katika mazingira ambayo aliweza kutueleza. Neema aliweza kuzungumza haya ndugu yetu huyu Neema ambaye mpaka leo hajampata mtoto wake kipenzi.
Kwa mtu au watu waliochukua mtoto wangu, first of all si kitu kizuri, kwa sababu mimi mtoto wangu nilikuwa nimeshamzoea, alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana na nilikuwa ninampenda. Na huyo mtu ambaye alifanya hivyo labda ili kuniumiza, ili mimi labda kutengana na huyo mwanaume, kwa sababu mpaka leo siwezi nikajua kwamba mwanangu yuko hai au ameshakufa au alichukuliwa kwenye mazingira gani. Yani labda chukuliwa labda kwenye mazingira ya kishirikina au mtu alimteka, mimi siwezi nikajua kitu chochote. Lakini ninachoamini mwanangu yuko hai na anaendelea kuishi. Hiko ndo ninachokijua, ninachokiomba kwa Mungu na ninachokiamini. Kwa huyu mtu ambaye au watu ambao wanawafanyia hivi ili kumuumiza mwanamke mwenzie, si kitu kizuri, kwa sababu wewe mtu ambaye unamfanyia hivyo huyu mtoto, mtoto hajakukosea, mtoto ni malaika, hajui chochote. Kama mimi mwanangu alikuwa hajui chochote kama babake ana tabia hizi au ana mke pembeni, alikuwa hajui chochote. Au huyo mtu ambaye amenifanyia mimi hiki kitu angepaswa kunifanyia mimi indirect, sio mtoto wangu, kwa sababu anamfanyia hivyo malaika wa watu, hajui Kitu chochote. Yaani nikisema hajui kitu chochote, ni hajui kitu chochote. Lakini kama kuna watu wengine ufanyia mtu hivyo, unakuta mtoto anarushiwa majini au anamfanya mlemavu, yani sio kitu kizuri. Kama mtu kakukosea, mfate umweleze. Lakini wewe unayemfanyia hivyo mtoto, mtoto hajui chochote, ni kitu ambacho unamtesa tu mtoto, unamtesa mtoto wa mtu na kupata hata laana ya mtoto. Hivyo tu.
Haya, Neema anazungumza. Kumbuka Neema alipotelewa na mtoto katika mazingira alitueleza. Yes, kwa hiyo anasema bado yuko anaendelea kumwomba Mungu, Mungu aweze kumsaidia mtoto wake mahali popote alipo, na mtu ambaye ameweza kumshikilia mtoto wake, basi ni maombi yake kwa Mungu amwachilie mtoto wake, na anasema anaamini kuna siku moja atakutana na mtoto wake, hata kama mazingira yanayomzunguka yanamkatisha tamaa, lakini anasema sijawahi kukata tamaa kuhusu habari ya mtoto wangu, nachoamini ni mzima na siku moja nitakutana naye. Neema ameendelea kushia na sisi hayo. Neema alikuwa na mgogoro mkubwa sana yeye pamoja na mamake mdogo, na hasa kutokana na Neema kuwa na mahusiano na babake mdogo. Neema anasema nakiri kweli nimekosea, na anasema sitaki kujitetea kwa hilo, lakini umri wangu pia ulikuwa ni mdogo, pengine ilikuwa rahisi kuweza kushawishika, lakini kama ningekuwa na akili timamu kama nilizokuwa nazo leo, nisingeweza kukubali kitu hicho, maana madhara yake ni makubwa. Na Neema anasema nimefight sana kwa ajili ya kuweza kutengeneza na mamangu mdogo. Nimetuma watu ambao ni wa familia, nimejishusha kiwango kikubwa chini kabisa, lakini mamangu mdogo hakuwahi tena kunifungulia mlango, hata kutaka kuongea na mimi au kuweza kunisamehe. Na Neema katika haya anashare nasi.
Kuhusu mamangu mdogo, mimi sina cha kuongea sana kwa sababu ni watu wengi ambao nimewatuma kwa mamangu mdogo. Mimi mwenyewe nimeshajaribu kukaa naye, kutaka kuongea naye, lakini amekataa. Na yeye mamangu mdogo mwenyewe alikuwa ameshaanza kunionyesha mimi ubaya, na sio kunionyesha, alishaanza kunifanyia mambo ya kinyama, mambo mabaya. Kwa hiyo mimi hivyo vitu namwachia Mungu, ndo ambaye kama yeye bado hajafungua moyo wake, kila siku mimi namuomba Mungu afungue moyo wake, msamaha wangu uweze kupita. Lakini ninachoamini kwamba mimi Mungu amenisamehe, ameniepusha kama ni laana, kama ni vitu vibaya, na mimi Mungu ameniepusha navyo. Lakini mamangu mdogo ninachomuomba aweze tu kufungua moyo wake, aweze kunisamehe, iko tu.
Hayo ndo maombi ya Neema kwamba siku moja mama mdogo aweze kufungua moyo wake. Na Neema anasema ni muda umepita toka ya mambo yametokea. Na Neema anasema furaha yake siku moja kuona mama mdogo anafungua moyo na kuweza kusamehe. Sawa, katika mengi pia tuliweza kuzungumza na ndugu yetu anaitwa Neema. Alisema jambo kwa jamii katika haya ambayo yeye ameweza kujifunza na kutamani jamii iweze kujifunza zaidi kupitia yeye.
Ushauri wangu kwa jamii, namba moja kabisa, wazazi ni kuwa makini na watoto wao na kuwa karibu nao ili wawe marafiki na watoto, kuwa wazi kwa kila kitu. Mzazi awe karibu na mtoto wake, mtoto wake aweze kumwelezea shida zake. Pia mzazi awe muwazi kwa mtoto wake. Pia namba mbili, wanaume jamani, waache tamaa, wawe na huruma na watoto wa watu, wawe ni watu wa kujizuia tamaa za kimwili, yani waziache kabisa, sababu unapomfanyia yule mtoto kwa kitendo ni yani huwezi kujua mtoto ana affect vipi, anakichukuliaje, itakuwaje mwishoni. Yani mtu afikirie kitu mara mbili kabla hajakitenda. Muhimu zaidi na washauri watu wakae karibu na Mungu, maana ukikaa karibu na kumpenda Mungu uwezi ukawa unafanya mambo mabaya. Mwisho na washauri mabinti wawe wana tabia za kueleza wazazi wao kweli katika matatizo, yani tatizo lolote linalotokea au unyanyasaji wa kijinsia wawe wanasema ili kuepuka madhara makubwa mbeleni. Pia kitu cha mwisho kabisa nachotaka kuambia vijana pia, jamani, wakaka wawe yani wawe wanaomba, wawe karibu pia na Mungu. Muache tabia ya tamaa kwa wanawake wenye uwezo. Ikitokea mmekuwa na wanawake wenye uwezo zaidi yako, muheshimu basi, yani muheshimu, mweke mtu wa karibu kwako. Yani muache hizo tabia tu za tabia mbaya, hizo tabia za kufilisi watu, yani ndio unataka yani wewe ndio uonekane ndio umetoka kwenye maisha fulani ya chini uwe juu, ndio umsahau na mwenzako. Sababu binadamu sisi tumeumbiwa Makosa ndio unaweza ukajiona labda mimi sitaki kumuelezea mpenzi wangu, labda atagundua kwamba sijui nina mtoto, sijui ataniacha. Hapana, mweleze yake, au mimi niwe natoa kama nimempenda, niwe natoa hata hela nampa yeye.
Yes, haya ni yale ambayo ndugu yetu Neema akitueleza. Hii ni simulizi ya ndugu yetu anaitwa Neema katika ripoti ya leo hapa EFM ambayo tumeanza nayo leo. Ni siku ya 10 na leo tunakuwa tunahitimisha. Rafiki mpendwa, naamini umeweza kuyasikia haya kwa ukaribu sana. Tunasema haya ni mafundisho hai kabisa katika maisha yetu ya kuweza kujifunza kila siku. Na ndugu yetu Neema anasema kama miaka ingeweza kurudi nyuma na akapata nafasi nyingine, basi asingeatenda haya. Maana anasema yameweza kuniathiri kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana natamani katika familia zetu, katika jamii zetu, watu wasiyafanye hayo. Haya yote ndugu yetu Neema alizidi kuyajazia. Na mimi nisome message mbili tatu kwa sababu nilikuwa nimekuahidi. Naitwa Samora kutoka Mbezi Beach. Ni mpe pole sana Neema kwa mengi sana aliyoyapitia. Amepitia changamoto kiukweli. Anasema ila anasemaje hapa rafiki yetu? Anasema ila aliyoyapitia amepitia changamoto, ila amrudie Mungu na maisha mengine yaendelee. Ndivyo ambavyo Neema ameweza kumrudia Mungu, na ndio maana anasema hata ameomba toba na kutamani mamake mdogo amsamehe aliyatenda yale katika udogo, aliyatenda yale katika upumbavu, angekuwa leo asingeatenda hayo. Kwa kweli hakufanya vizuri. Anaitwa Irene kutoka Tandale, na hata yeye anakiri na kusema sikutenda vyema. Anatuambia hivyo ndugu yetu. Mwingine pia hapa nikisoma, wacha mimi Imani. Asante Imani kwa ujumbe wako, nimeupata. Ni kweli kabisa, ba mdogo alimdanganya sana. Alimdanganya Neema kutokana na umri mdogo wa Neema, ila mimi namlaumu sana mamake mdogo kwa kulipa kisasi kwa namna hii, haijawa vizuri. Inaitwa Modesta kutoka Tabora, anasema pole sana kwako Neema kwa haya ambayo umeyapitia. Hamisi Masaka unatoka Tabora, asante, uko pamoja nasi hapa mpaka hitimisho. Ke anasema sasa huyu Neema mpaka sasa familia yake wamefikia wapi? Wamefikia hapo ambako nimekueleza, bado maafikiano hayajatokea, lakini yeye anasema ameshatubu na ameshatangaza msamaha sana kama nilivyokueleza. Anaitwa Jessica, anatokea Dodoma. Mtoto wa Neema alimpata kama ulivyosikia, hajampata mpaka hivi leo tunavyozungumza. Jacqueline kutoka Dodoma, mtoto alipatikana au kupatikana? Naona ni maswali ndugu aliuliza, basi nami nimepata majibu. Kwa jina naitwa Sabrina, natokea Makongo Juu. Vipi kuhusu msamaha mamake mdogo? Naamini haya yote pia ndugu yetu Neema ameweza kukujibu. Naitwa Irene Mtani na Kasegerea, Dar es Salaam. Kupitia simulizi ya Neema nimejifunza kwamba tusiwe wasili katika mambo ya mahusiano, hasa katika umri kama aliokuwa nao Neema. Wakati alivyokuwa na mahusiano na babake mdogo alikuwa ni mdogo, lakini kama angekuwa muwazi kwa mamake mdogo pengine haya yasingetokea. Huyo dada hata ningekuwa ni mimi nisingemsamehe kabisa. Yeye ndio chanzo mpaka mwenzie akabaki mjane. Inaonekana kabisa mamake mdogo kaamua kumpoteza huyo mumewe ili labda wakose wote. Haya, message rafiki kaweza kutuma maoni yake. Hizi ni message ambazo tunazipata, na pengine sasa hivi rafiki yangu unasikiliza EFM, inawezekana na unaishi maisha ya namna hiyo, pengine unaweza ukawa unatafakari madhara ya baadaye, lakini uipati hii picha katika uhalisia. Nafikiri Neema anaweza akawa na chachu ya wewe kuweza kuona mwanga, kuona mbele katika maisha ambayo tunaishi katika jamii zetu. Unakuta labda mwanaume anakuwa na kipato fulani, labda ameoa mmoja wa mwanafamilia, labda pia ana tabia hizo, kwa sababu ya fedha zake, basi walubuni mabinti ambao katika familia labda anakuwa na mahusiano naye, kuwa na mahusiano nao, labda pengine unao unatembea uko na mahusiano na shemeji yako, uko na mahusiano sijui na baba yako mdogo, uko na mahusiano na nani, yani uko na mahusiano ambayo hayo mahusiano ni ya mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ni familia moja na wewe. Inawezekana mnafanya kwa siri, haijalishi ni miaka mingapi, ili usije ukaleta mpasuko mkubwa na visasi vikubwa kama hivi. Ni vyema sana mkaachia hayo mahusiano.
Kama ambavyo ndugu yetu Neema ametueleza, unaweza ukaachia, ni shemeji, muache mume wa dadako. Yes, achilia, achilia, tafuta wa kwako na Mungu atakupa. Inawezekana sio leo wala sio kesho, kesho kutwa inawezekana ukapata wa kwako na ukaishi kwa maisha ya amani. Neema anasema kama angepata nafasi ya miaka kurudi nyuma, asingeweza kuwa na mahusiano na babake mdogo. Madhara ni makubwa sana. Usitamani kuweza kufika huko, usitamani kuweza kuona madhara yakitokea ndio uchukue hatua. Hatua ni sasa. Achana na mwanaume wa ndugu yako ili uweze kubaki salama, maana akigundua hali inakuwa sio nzuri, hali inakuwa mbaya. Haya yote ndugu yetu Neema ameshia nasi, basi nasi tunakamilisha mkasa huu kwa uaminifu mkubwa kabisa. Yes, message nyingi na time yetu ni ndogo, lakini nikushukuru sana Irene kutoka pande za Mbezi, umetuma ujumbe wako tumeupata. Asante sana pia Jessica Lamek kutoka Manyoni, tumepata ujumbe wako, asante. Nikushukuru pia Catherine kutoka pande za Mbezi, asante pia Mama Adija kutoka Mwanza, asante, nimepata ujumbe wako na ukiendelea kutoa pole. Yes, nikushukuru pia ndugu yetu kutoka pande za Tabata unaitwa Masofe. Asante Juma pia pande za Mbagala unasema unatusikiliza. Asante sana. Basi mimi leo nikamilishie hapa. Asante kwa Airtel Tanzania ambao ni wahisani wetu wakubwa. Mpango mzima ni Airtel Super 4G, hamia huku ili uweze kupata kasi ya ajabu, na weekend hii basi ufanye kazi zako kwa kasi juu ya kasi, kwa sababu umeamua kuchagua Airtel Super 4G, Airtel the smartphone network. Basi kama umekosa episode nyingine zilizopita, ingia YouTube channel zetu, ingia kwenye Veronica Simulizi, bila kusahau ile ya eDigital, utazikuta simulizi hizi na unaweza ukashare na ndugu jamaa na rafiki. Kipekee pia niweze kumshukuru sana ndugu yetu Neema ambaye ametuamini ripoti ya leo ya kwamba tunaweza tukawa sehemu ya kufikisha elimu hii kwa jamii. Kuna namba moja nilikutajia hapo awali, unaweza ukaitumia pia kutueleza kama una mkasa, nasi tukausikiliza tukauwakilisha kwa jamii. Jina langu Veronica, asante, weekend njema.
TikTok, capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.